Zimebaki saa kadhaa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi kwenye jimbo la Monduli, lakini AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili ambaye amekubali kutueleza ni vituo takriban 256 ndivyo ambavyo vitakuwa vya kupigia kura, na kama unavyoona nyuma yangu ni maandalizi tu ambayo yanafanyika katika kuhakikisha kwamba wanaelekea kwenye uchaguzi huu ambao utafanyika siku ya kesho. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ameweza kuwaasa wale ambao wana malalamiko kuhusiana na uchaguzi huu kupeleka malalamiko yao kwenye ofisi yake ili aweze kuyafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Steven Ulaya, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, lakini kwa sasa ndiye msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili la Monduli. Kwamba kwa ujumla maandalizi kwa ajili ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kesho yamekamilika. Tumepata vifaa vyote na tumevipata kwa wakati, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kuvigawa kwa maana ya kuvipeleka katika ngazi ya vituo. Na tumekuwa kwenye kipindi cha kampeni toka tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2018, na leo kwa maana vyama vya siasa vinaenda kuhitimisha kampeni. Wito wangu tu ni kwamba wananchi wote ambao wana sifa za kwenda kupiga kura wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kwa sababu hiyo ndiyo haki yao ya kiraia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamchagua kiongozi wanayemtaka. Niwahakikishie tu kwamba kwa kushirikiana na vyombo vya dola kwamba uchaguzi huo tunaamini kwamba utafanyika kwa uhuru, lakini kwa usalama mkubwa. Hatutarajii kwamba kutatokeza shida ya aina yoyote kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Tuna kwenye jimbo kwa maana ya wapiga kura wale waliokuwa wamejiandikisha kwa mwaka 2015, waliokuwa wamejiandikisha kwa mwaka 2015 wanafika 80,272. Tunaamini kwamba wale wote ambao wana sifa ya kupiga kura watajitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura hapo kesho. Naomba niwahakikishie kwamba wasiwe na hofu kwamba barua zote za utambulisho hivi ninavyozungumza sasa ziko na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata. Kwa maana ya wale tumetoa maelekezo kuhakikisha kwamba wanawapatia mawakala kwa wakati ili kuondoa malalamiko ambayo hayana sababu. Sijapata malalamiko yoyote, lakini tutajitahidi tutoe matokeo mapema kwa kadiri itakavyowezekana. Wanakadiriwa kwamba wako wakazi 178,000 kwa kutumia sensa ya makadirio ya sensa ya mwaka 2012.
AyoTV pamoja na millardayo.com imeweka kambi hapa Monduli katika kuhakikisha kwamba itakupa update ya kila kinachoendelea mwanzo mpaka mwisho, mpaka mshindi wa ubunge kwenye jimbo hili atakapotangazwa. Mimi naitwa Godfrey Thomas.